Soka Tanzania Bara imeendelea, Young Africans akiwapokea Azam FC na wamefanikiwa Yanga kupata kutoka na alama tatu na magoli matatu. Stephane Aziz Ki kwanza tumzungumzie hat-trick yake.
Yeah. Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri, amejaribu kuonyesha. Unajua mchezaji akionyesha inabidi na hata si mashabiki, hata kama sio mchezaji wa timu yangu, inabidi tuonyeshe tu ushirikiano kusema ni mchezaji mzuri, kwa sababu leo na kesho Aziz Ki anaweza kaa kwenye klabu yetu ya Simba akatusaidia vile vile. Hatuwezi kumbeza, kitu alichokionyesha ni kizuri. Yeah, lakini wenzetu wametangulia, kutangulia sio kufika, japo wametupita mchezo mmoja, sisi tutakuja tuendelee kukaa pale pale kileleni. Kikubwa zaidi kilichoniuma, kwa nini Azam kaziachia hizi pointi tatu wakati ilikuwa ni pointi ambazo zinampa thamani mbele. Yaani Azam kila msimu wanaweza kuruhusu magoli ya ajabu ajabu kama hivi, anatokea goalkeeper magoli mepesi kabisa anazuia. Yaani mabeki wanamwachia Azizi masaa yote, wanaona kabisa ni mchezaji
Walimwachia ama Azizi alipiga vizuri?
Yaani namna ya wanavyozuia mabeki wa Azam sijapenda, kwa sababu naona kabisa ni mabeki ambao wanaachia mwanya mkubwa kabisa, Azizi anaweza kudribble.
Kwa hiyo unahisi ni hujuma?
Sio hujuma, ni ubora mdogo wa mabeki wa Azam. Unajua Azam ina watu wazuri sana mbele, katikati, umeona, lakini wameshindwa kutengeneza nyuma, kuweka mabeki wazuri wa kuweza kuzuia. Ndio maana imeenda kutokea mpaka Yanga wanaweza kushinda, lakini Azam walikuwa wameshameza mchezo mzima na walikuwa wanaweza kutoka na alama tatu, lakini cha ajabu cha kushangaza wameweza kupoteza kitu kama hicho. Yaani mimi binafsi nimeona Azam wamecheza mchezo mbaya sana leo. Hawajakuwa katika fomu nzuri.
Imekuuma sana.
Ya, imeniuma, hawajakuwa kwenye fomu nzuri. Kwa nini wameweza kupoteza kitu kama hiki? Ya, sio mchezo mzuri waliocheza.
Mwenzako bwana ameumia sana na matokeo haya bwana. Ngoma sio yake anasema, lakini ameumia. Wewe vipi kwa upande wako?
Hata mimi nimeumia kwa sababu mimi niliamini leo Azam wanaenda kufuta ule uteja wa kufungwa na Yanga, lakini nashangaa tena amekubali kuwa mteja. Sasa lazima uumie.
Shida inakuwa wapi kwa Azam? Maana tunaona mechi nyingi anaweza kaanza kutangulia yeye, lakini baadaye Yanga anatokea nyuma na baadaye anaondoka na ushindi.
Mimi nitakachosema tu Azam pamoja na uongozi utatusamehe kwamba Azam, uongozi wa Azam inabidi ukae chini. Wale wachezaji wote ambao wamejaribu kuwaacha kama kina Shoboi, Mdasili, wakina Kapombe, wakina Manula, wakina nani, inabidi wakae nao chini wazungumze, kwa sababu haiwezekani Azam inakuwa na wachezaji ambao ni player, wachezaji wazuri. Unajua Azam haina mchezaji mzee, lakini kwa nini haifanyi vizuri?
Labda Bangala.
Basi Azam inatakiwa ikae chini iwaombe radhi wale wachezaji. Kuna tatizo ndani ya wachezaji wa zamani, sio hawa wapya. Haiwezekani kila siku Azam ifungwe na Yanga tu. Kwa nini?
Alafu ni kikosi kizuri, unajua ukija ukipiga mahesabu.
Ndio, Young Africans mlisema atakuwa na ratiba ngumu sana. Ashaanza kuipangua sasa vigingi. Wanaofuata ni Singida, mnafuata nyinyi wenyewe watane. Kwa namna ambavyo wameperform, vipi unazungumzaje mchezo?
Ya, timu kubwa haiwezi kawa na ratiba ngumu kwa sababu timu kubwa kwanza wanapanda ndege, hawasafiri na basi. Mimi naweza nikawashangaa sana kama atasema na ratiba ngumu wakati timu kubwa inapanda ndege, timu kubwa inafanya chochote inachokiweza. Ya nini iwe na ratiba ngumu? Mimi nachoweza kusema timu zinazocheza na Yanga zijiandae tu, kwa sababu kinachofuata ni kipigo, kwa sababu
Afu wacheze huku kwao kidogo tu, wacheze ngoma ndogo, ngoma kubwa waziache. Ngoma ndogo tu wacheze, kubwa waziache.